Msamaha wa Harmonize ni umekubaliwa. Hii ni baada ya Kajala kuposti video clip ya kwanza kabisa akiwa ndani ya gari ambazo alinunua Harmonize, namaanisha Range Rover mbili ambazo zina plate number Kajala, na actually aliposti video clip akiwa kwenye Range na alikuwa akicheza nyimbo ya Deka, wimbo ambao amewashirikisha Mabantu na wimbo ambao umetoka leo mapema asubuhi, na actually unafanya vizuri kwenye platform mbalimbali za kuuza na kusambaza muziki duniani, na kuna watu ambao wamefurahishwa na kitendo hiki, haswa mashabiki wa Konde Gang, lakini pia mashabiki wa Kajala nao pia asilimia kubwa wamefurahishwa na msamaha huu wa Harmonize kwa Kajala kukubaliwa na kurejea kwa penzi lao, na actually kuna furaha ambayo inaonekana kwenye uso wa Harmonize, lakini pia inaonyesha jinsi gani ambavyo Kajala amefurahishwa kurejea kwa Harmonize, kwani amekutana na utofauti mkubwa wa mwanzo ambapo walikuwa kwenye mahusiano. Kama unakumbuka pia ni miezi kadhaa imepita, karibia mwaka umeisha tangia umevurugana, mtafaruku umekuwa ni mkubwa, kila mmoja akatafuta njia yake. Kajala akaendelea kufanya mishe zake, lakini pia kwa Harmonize akaendelea pia kufanya mishe zake. Sasa leo Kajala ametambulishwa rasmi kama meneja wa Harmonize, na hii amethibitisha Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti video clip ambayo imemuonesha Kajala akicheza hiyo nyimbo ya Deka. Na actually kupitia ukurasa huo wa Instagram Harmonize ameandika kwamba finally my sound can make my best friend happy again. Oh my God, God, you are so powerful. Thanks to everyone who prayed for me. Trust me, this song have changed my life. I'm so happy boy. Now even for this video, I love you, I respect you, my woman and manager Kajala Frida. Thanks for making sure that I got my Turkey visa on time. I was almost to miss. Big team did it. Mjerumani and Chopper. Oya, unadeka wapi? Turkey tomorrow. Kajala kaja pala kadondoka na emoji za kopa kopa, emoji za kopa kopa. Lakini pia Harmonize akaja akacomment pale akasema mamjengo. Ina maana Kajala tayari ameshatinga mjengoni pale Konde Village, na actually Stan Bako naye akaja kaandika boss manager ndani ya chuma chake. Naona pale producer Harmonize Mr Simon naye pia akaja akaongeza, Uncle Zumo akaja naye akajazia pale. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Harmonize ameprove wrong wale ambao walikuwa nadhani kwamba asingeweza kusamehewa na Kajala. Mimi naitwa Chance TZ Mr OG, niambie kama umefurahishwa na penzi la Harmonize na Kajala kurejea ama kwako umelionaje, lakini pia umepokeaje hili ambalo limetokea kwa Kajala kutambulishwa kama meneja wa Harmonize. See you next time. Bye bye.